Artist gani ambaye kibongobongo una wish kufanya naye kazi na bado hujapata nafasi ya kufanya naye kazi na unatamani sana kufanya naye kazi?
Okay, artist wako wengi. Ma G next, Max yuko pale. Maxi. Ngoja, sorry, namuita.
Sawa. Haina noma, haina noma.
Artist wako wengi sana. Moja ya watu ambao mimi naishi kufanya nao kazi ni Max.
Yeah.
Au sio Max?
MEX, si ndio?
Huyu MEX Cortez ni really good, really good genius huyu bwana, au sio?
MEX Cortez. Bana, simama hapo, simama hapo mwanangu, simama hapo. Ehe.
Kwa ni moja ya watu ambao mimi naishi kufanya nao kazi.
Yeah man.
Tena ameniambia, "Oh, studio sio mbali mwanangu, tukitoka hapa chochote kinaweza kutokea."
Okay.
Yeah.
Bana, safi sana. Bana MEX, unajisikiaje kwa producer mkali na producer mkubwa kama DUPPY akisema kwamba msanii ambaye ana wish kufanya naye kazi ni wewe?
Najisikia furaha sana. Yeah, kwa sababu yupo kwenye game kabla yangu na ni mtu ambaye ana experience. Kwa kama mtu mwenye experience akinitafuta, najua naenda kukutana na kitu kizuri. Yeah. Unajua eh? Kwa mzee ulichokipika kule jikoni utakuja kudeal nazo.
Haina noma man.
Yeah.
Tema Yai imeishia wapi? Naona kama Tema Yai watu wengi wanasema kama mko serious hivi, labda pengine kwa sababu kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya labda pengine game yenu, labda kwa sababu ya lugha ambayo mmekuwa mkitumia, watu wanaona kama watoto wakishua sana, mmesoma mabasi ya njano, ma international school na vitu kama hivyo, na kama mko serious hivi na game, yani kama mnafanya ku relax hivi na nini. Tema Yai imeishia wapi na nini plan zenu hasa?
Kwanza kusoma wote tumesoma bwana. School bus wote tumepanda. Tusiwekeane kwamba waliopanda school bus ndo wale, sisi tusichoka mbaya, hapana.
Mabasi ya njano.
Na hip hop mtu yote anafanya. Hip hop sio lazima uwe na maisha magumu ndo ufanye hip hop.
Yeah.
Hip hop ni unachokipenda, ni culture ambayo unapenda kuiishi. Tema Yai ilikuwa ni movement, sio group. Nafikiri watu wengi ndio wanachanganya hivyo vitu viwili. Wanafikiri ilikuwa ni group na group imetengana. Hapana, ilikuwa ni movement ya kila mtu. Manake mpaka kina Rosary na wale female artists wanaotumia Kiingereza pia wako kwenye ile movement. Ushanielewa? Kwa hiyo ukirap tu Kiswahili Kiingereza wewe tayari ni Tema Yai.
Upo kwenye Simba ya FID Q, nilipiga naye story juzi kati, akaniambia moja kati ya artist ambao alikuwa na wish kufanya nao kazi, artist mpya sasa ni pamoja na wewe. Unajisikiaje kwa mtu kama FID Q ambaye ameinspire vijana wengi sana wa hip hop sasa hivi, anasema kwamba moja kati ya vijana ambao alikuwa anatamani sana kufanya nao kazi ni wewe?
Ya Fidi ni mtu mkubwa kwenye game ya hip hop. Kwa hiyo swala la kutajwa tu na mtu kama yeye ni kitu kikubwa. Lakini sasa level ya kufanya naye kazi ni kikubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunaipanga tangia maybe 3 years ago, na kila nikimapproach Fidi kufanya naye ngoma ananiambia MEX, tulia, tutafanya kitu kikubwa sana. Subiri tu kidogo. Kwa hiyo mi mwanzo nikaona kama vile huyu bwana huyu anakimbia. Lakini nilimuelewa kwa nini mwaka huu tumeishia kufanya hiyo ngoma na ukubwa ule ngoma nafikiri mmeiona. Na pengine nisingeandika verse kali kama ile niliyoandika kwenye Simba miaka mitatu iliyopita.
Na watu wanasema kwamba kama ulipania sana ile ngoma.
Asikupania, si beat sikapiga producer wangu. Kwa lazima nionyeshe kwamba hii
Nini kingine sasa tukitegemea kutoka kwa MEX muda sio mrefu, labda pengine anytime soon
album. Kuna album inashuka ya ngoma kama 13 hivi.
mwaka huu?
Yes, December itashuka. Na singles mbili tatu, single moja ya Manimendra ishashuka na video, bado single kama mbili afu album itashuka.
Bana, shukrani sana MEX.
Bwana, hamna noma pamoja.
Noma mwana. Poa poa, haina noma. Shukrani sana.
Yeah.
DUPPY.
Baji, oi.
Bana, big up sana.